Mwir Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Umetusomesha kwamba kuna mambo manne ambayo yanapaswa, kuna mambo ambayo yanapaswa yatekelezwe kabla ya kugawa urithi. Kama na mahali umetusomesha, alhamdulillah, la kwa sawa na hilo.
Naam. Naam.
La kwanza tumeliona la kuhusiana na katika ile mali ndio patoke ndani masaili ya kumstiri maiti hivyo.
Umeona tutajihizi.
Allahumma.
Naam.
Kwa hiyo nilikuwa naulizia sasa kuhusiana na zama ambazo tumeshafikia ndani.
Zama yani mwenye matajiri sana.
Maana kutana kwako yale masaili ya kumchangia maiti sanda, kwenda sijui gari, kumzika makaburi, kuwauzia hivyo na hivyo. Sasa na hii ilikuwa ni katika haki itoke kule kwa ya maiti. Sasa leo nataka kuulizia Tayib.
Kaifa najma. Naam, swali nzuri sana. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini nzuri. Wallahi Uislamu ni dini nzuri sana. Na mjaribu muhusie jamani. Wallahi muhusie. Dini imetufunza ya kwamba akifa Muislamu, Muislamu anapokuwa amefishwa Muislamu yeyote, kila kinachoambatana na mazishi yake, nitaomba mnifuate vizuri, kila kinachoambatana na mazishi yake kinyume ya chakula, kuanzia sanda, kuanzia muoshaji, kama mtaleta muoshaji mtakayemlipa, kuanzia gari itakayopeleka maiti kama itakuwa sio gari lake, kuanzia kaburi mtakayoenda kumstiri yemu. Dini imesema hivi vyote vitoke katika mali yake. Na hiyo katika fiki tunaita muuna tutajhiz, mambo ambayo yanaambatana na swala la kuzika. Yaani akifa marehemu, sanda, asijitokezi mtu kwamba ana huruma sana, mimi nampenda ndugu yangu na nini, hawezi kuchangiwa sana, anaenda kuinunua. Wakati ndugu yako alikuwa na uwezo, ameacha mali benki, ameacha mali ndani, ana pesa, toweni katika mali yake mkanunue sanda. Toweni katika mali yake mlipe gari itakayobeba maiti kwenda kumzika. Toweni katika pesa yake mlipe kaburi, kama ni wenye kuchimba ndio wanalipwa, mlipe pesa yake. Alafu zile zitakazokuwa zimebaki kwenye mali yake, patafata vitu viwili. Mtatizama, je, alihusia? Kama uhusia unaenda kisheria na zenyewe zitoke. La pili, mtatizama alikuwa anadaiwa. Kama anadaiwa, mtatoa pia mkalipe madeni. Za kubaki ndo za warithi, watagawa sawa na jinsi Qur'ani ilielekeza na sunna ya mtume wetu Muhammad. Sasa kijana anauliza, anasema kwenye zama za leo tulivyo, watu wengi wanapofishwa, au aliyokufa ni tajiri au aliyokufa ni maskini, wengi leo sanda wanapewa. Wengi leo gari ya kwenda kuzika hailipwi. Iko idena kwa Bujumbura nadhani ni hivyo, ni kupiga tu simu gari hilo, sanda hiyo, pamba hiyo, nadhani ndio hivyo na kweli. Kwa hiyo kijana anauliza sema hapa inakuwaje sasa, tunafanyaje? Amuoni kama sunna na mafunzo ya dini tuko tunaenda tunayaacha na mashehe wanayaona. Allah amlipe huyu aliyeuliza hili swali. Ndio maana ninasema hivi, usieni jamani, muhusie. Kuhusia maana yake ni hivi, jamani, mimi nikifa leo, nikifa kesho, ndiyo idena itakuja, kwa sababu ndio mazoea na wenyewe wanatafuta thawabu. Lakini hata wakija na sanda, chukueni kwenye mali yangu, mrudishe thamani ya ile sanda, kwa sababu kuna wengine pia watakufa ambao labda hawana familia, ambao labda ni mafakiri, na dini imesema zitoke kwenye mali yangu. Wao wataleta sanda, nyinyi rudisheni thamani ya ile sanda. Wao wataleta gari, kadirieni kama mngechukua Transville kama tulivyokuwa tunachukua zamani, mngeilipa ngapi? Kile kiwango wapeni. Jamani, mtatia mazutu, mtatia hivi, lipeni. Sawa jamani, kule si kaburi wanalipa, najua wanalipa, kuna karatasi wanatoka kumeri. Zile pesa chukueni mali yangu, toweni. Hata kama zilipwa na idena zirudi kule. Hapo ndipo utakuwa umetendea Uislamu haki.
Sio tu idena, hata ndugu yako. Kuna watu wamejaliwa, la kadar Allah, labda nimekufa mimi, hicho kidogo cha kulipa hiyo ninacho. Anakuja bwana mkubwa anasema, ah, shekhe, sikubali achangiwe sanda, mimi nitanua mimi. Ah, ah. Ataleta chakula wenye mbakie nyumba kule, isnau li ali Jafar taam, wali kule chakula, apeleke chakula. Lakini haya yanayoambatana na kuzika, toweni katika kile changu. Kwa hiyo usieni hivyo, maana kuna wengine katika watoto na kuna wengine katika wandugu wanazuia kutoa hemo za sanda na za gari, sio imani kwa marehemu. Sijui kama mnapaona hapo eh? Lakini ni imani kwa ule mpunga usiguswi kwanza, ili baadaye ukagawiwe vizuri. Kwa hiyo wanajikuta wamekanyaga sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao.
Umezungumzia mambo mawili ambayo mtu haruhusiwi kukopa, kama vile kukopa.
Haruhusiwi Naam,
Nilikuwa nasema kuhusiana na ujenzi.
tumetaja kujenga na kuoa na kukopa juu kukamilisha nyumba, yani ujenzi.
Naam. Kama vile imetokea nyumba imefanya kale imebomoka upande fulani.
Naam.
Au huna hela za kutengeneza hiyo sehemu.
Naam.
Na ukikawia inaweza kusababisha nyumba yote ikabomoka.
Kwa hiyo kuiokoa, acha nikakope.
Naam.
Ndio swali lako hilo.
Naam.
Bwana, hiki kibambazi kimeanguka. Ndio swali lake. Sina uwezo na nikiacha kingine kitafanyaje? Kaka, hiyo ni mbovu. Kama swali ni hilo, nikiacha leo kingine kitaanguka, hiyo ni mbovu. Hata ukijenga kitaanguka, hiyo natakiwa urudiliwe hemo. Lakini tuchukue kama ni nzima, kimeanguka kipande kwa sababu fulani, labda gari ligonga, labda labda labda, sina uwezo, nifanye aje? Ndio swali lako kaka. Ziba kisi wanazibaga wengine na turubani au nini? Ziba vile mpaka hapo Mungu atakupa uwezo, lakini usiendi kukopa. Unajua kwa nini? Deni ni Kiswahili eh? Na dini ni Kiswahili. Deni, dini ni vyote Kiswahili. Mkiarabu dinun, Mkiarabu ndo dini, na dainun ndo deni. Mkiarabu vinavyoandikwa vyote vinaandikwa namna moja, kama haukuweka harakati. Ni herufi hizo, ni dali na ya na nuni. Hii dali ukiweka fatha ndo wanasoma dainun, ndo deni. Hii dali ukiweka kasra wanasoma nini? Dinun, ndo dini. Unaona imeandikwa namna moja. Na kwa nini vikaandikwa namna moja? Wenye lugha yao wakasema ni kwa sababu dini hii ya Kiislamu tafsiri yake ni atadhallul lillah. Dini tafsiri yake sahihi ni kujidhalilisha mbele ya nani? Ya Mungu. Ndio maana tunachukua tunatia chini. Na deni, ukiwa na deni uko dhalili kwa mwenye deni. Haujakutana na mwenye anakudai, ulimpa na ndevu utamlipa, alafu unachomoza kona na yeye anachomoza, unakuwa unahisi aje? Dhalili. Ndio maana usitamani kukopa. Ukitaka uyaelewe haya, kawatizame kaka zetu, dada zetu, hajati zetu, mama zetu, mabosi wetu ambao walichukua deni la benki alafu hawajajaliwa kulilipa. Kaka, nenda kawatizame, kama wanamwogopa Mungu akikwambia utamwonea huruma. Wengi hawalali. Utamuona anapita kwenye gari lake kubwa la kifahari Prado na nini, lakini ni mtihani. Afadhali wewe ambaye hauna hata 10,000 mfukoni, lakini ukilala unasinzia. Acheni kukopa jamani, acheni vitu hivi. Nani mwingine? Nani? Jibu kwanza hili. Wewe sema tu, sema.
Anauliza anasema, Shekhe, ni ipi hukumu ya kumdhibiti mwanamke kisha usimuoe?
Astaghfirullah alazim.
Alafu na vipi kama itakuwa umemuoa, unakuwa uko na nia ya kumuoa, alafu kamkuta na mwenendo mbaya?
Acha kwanza tuulize hilo kwanza, tujibu hilo. Ndugu zangu, mwe mnauliza maswali yengine, mwe mnaogopa Mwenyezi Mungu, maana watu wanatekwa na kesho Allah akitujalia, kesho kutwa huko mbele vitakuwa vinapita online. Hapa hapa tunatoa, itafikia wakati vile unapita online. Acheni kuuliza maswali ya zina. Sikia kama hili swali. Ipi hukumu ya mtu anambikiri mwanamke alafu amuoe? Kwa nini kwanza ukambikiri? Na kwa nini wewe mwanamke ukakubali kwenda kubikiriwa na hujaolewa? Alafu mtu unakuja kuniuliza nyumba ya Mungu msikitini. Yaani mtu anaona kama zina ni kitu cha subhanallah.
Mtu anaona kama ni kitu cha kawaida. Kama ni dada, kwa nini kwanza akubali hilo tendo? Kwa nini wewe dada wa Kiislamu uwe tayari kumvulia nguo mwanamume hajakuoa? Na kwa nini wewe mwanamume uende kumvue nguo binti ya watu ambaye haujamuoa? Lakini unajua uzito wake. Wallahi Mungu Allah katika majina yake ni As-Sattar, ni mwenye kustiri. Hivi mnadhani pale wanapokuwa wanazini wenye kuzini, kama ndo Allah anaamua malakul maut anachukua nafsi zao pale? Yaani mnakufa mmenatana, alafu watu wanakuja kuchukua maiti mmenatana. Huu ulimwengu wa leo ambao mtu akifa hata kwa ajali ya barabarani, kabla ya kufunika maiti au kumwokota, watu wanakimbilia kupiga picha au kuchukua video. Mnaona uzito wa hilo swala? Acheni vitu vya hivyo. Ni kwa kuwa muda umekwisha, lakini ningewapa kisa miongoni mwa visa, mtu ambaye alisamehewa na Allah na akaokolewa na Allah kwenye mtihani mzito, baada ya kuwa Ibilisi amemzuga na amemchukua binamu yake kwa lengo la kutaka kutenda naye tendo hilo chafu. Baada ya kuwa binamu yake alikuwa na muda mrefu, huyu bwana anamtaka kitendo, lakini huyu mwanamke alikuwa mcha Mungu, anamwambia siwezi kufanya kitu kama hicho. Kisha huyu mwanamke Allah akamjaribu na umaskini, shida ikamkamata sawa sawa, akaona hana pangine pa kukimbilia, acha nikimbilie kwa binamu yangu ndio ana uwezo. Anakwenda kwa binamu yake, na kweli binamu yake ana uwezo. Yule anamwambia niko tayari kukusaidia hilo tatizo lako, lakini kwa sharti nilikuomba ukaninyima, nipe. Na huyu dada kwa kuwa hana nia nyingine akamwambia niko radhi, njoo ufanye. Na akamchukua, wako wawili sehemu ambayo hakuna watatu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amemtenga kama wanavyotenganaga huko, amejipanga, anateremka amuingilie, anafika kwenye miguu yake huyu dada, kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, likamtoka neno mkinywa, anamwambia huyu binamu yake mwanamume, anamwambia ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, la tafudhu alkhatama illa bihaqi, usifungue hiyo pete, usifungue hiyo njia, akikusudia njia ya siri, usifungue bikra yangu illa bihaqihi, isipokuwa kwa haki yake, akikusudia ndoa. Huyu jamaa anasema ili neno alipolisema muogope Mungu, usifungue bikra yangu bila haki yake, anasema lilinipiga ndani ya nafsi kama vile mshale, nikaona utukufu na uwezo wa Allah, nikaingiwa na oga, nikasimama, nikavaa, nikamwambia na wewe vaa, nikachukua kile alichoniomba nikampa, nikamwambia toka. Niliacha hayo kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mola wangu, kama niliacha kwa ajili yako, niondolee na mimi haya matatizo ambayo yametubana hapa, ili tupate njia. Allah akawa amemuondolea. Ndugu zangu Waislamu, wallahi thumma wallahi, najua wazinifu wapo, lakini ukaona unazini na bado Mwenyezi Mungu anakustiri, wallahi tubu kwa Mola wako. Dini imekuruhusu, kama unatamaa kama ongeza, tutakuja kuongelea kesho, lakini hapana zina. Na ndio maana nakuombeni maswali kama hayo, msirudi kuniuliza maswali ya zina la haya. Sasa ndio kisha muingilia kambikiri hakumuoa, wewe unataka kufanya nini? Ndio maswali muuliza huko. Ni mzinifu wa kiume na mzinifu wa kike, walikutana wazinifu wawili, hukumu yao ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akipenda kwa huruma wake atawasamehe, kwa sababu yeye ni mwingi wa kusamehe, na akipenda kwa uadilifu wake wamemkosea atawaadhibu. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Naam.
Na la mwisho akasema hivi, kuna hikma gani kwa mwanaume ambaye yuko na mke wa ndoa, amemuingilia usiku, kisha ndani ya ule usiku mke wake akalala amekufa, kesho wakati wa kumzika Mtume anazungumza kwamba asiingie kumpokea.
Naam. Naam.
Je, kuna hikma gani ya
Iko hadithi sahihi, iko hadithi sahihi Mtume wetu Muhammad sallama, na mara nyingi hawapendi kuisema makaburini. Mtume amekemea na akakataza, mpe akakataza kwamba mtu ambaye atakayekuwa ametenda tendo la ndoa la halali, maana zina tumeshakataa tusiyalete. Ukitenda tendo la ndoa la halali na mke wako, alafu kesho imetokea kuna mtu amekufa, wakaenda kumzika, ukichaguliwa katika wale wataingia kaburini, yani ndani ya kaburi kupokea maiti, iko hadithi sahihi, Mtume anasema usiingii. Yani kama unajua usiku ulitenda tendo la halali, usiingii kupokea Maiti. Ni hadithi sahihi. Kwa hiyo anauliza hikma iko wapi? Yaani kwa lugha nyingine ni kwa nini? Wallahu aalam. Kwa kweli majibu binafsi sina. Sijui ni kwa nini. Sijui ni kwa nini dini imekataza mtu kabla tena tendo la ndoa usiingie kupokea maiti. Na kwenye dini haijuzu kutumia akili. Na uliza sasa hivi.
Sheikh, swali langu nataka kuuliza. Watu wengi wanapenda utani utani. Sasa utani wa dini, utani ulikuwa wakati wa Mtume na dini unasema ni utani gani? Sisi pana utani udini
Kama waje mfano.
Mfano Mtume alikuwa na mtani wake, alikuwa anatania. Lakini watu wa siku hizi hatujui utani wa dini ulikuwa vipi. Kama Uislamu ulipanga je udini jumba la kwa kauli tuambia usimtete yule usimuudhi mtu. Lakini pale tule mtu analeta utani wa kibei, mpaka mtu analeta utani wa Mfano pale mtu anaweza kuambia ona sura yake, pale mtu anakuchafua.
Mfano.
Jo pale mtu analeta mfano kumkebei mtu, kumtukana, kumdharau cha maisha yake.
Ni kweli. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu sio wa kutania tania. Muislamu sio wa kutania tania. Lakini Muislamu ni wa kutabasamu anapokutana na mwenzake. Yaani kwa lugha nyingine usiwe hasirani. Hari abantu bahuye n'abandi bajya imisaya, yani meno yataanguka. Lakini kuwa na tabia kukutana na wenzako na tabasamu. Tena nisema kutabasamu sio kucheka. Kumwenyura mu Kirundi. Maana sio kucheka. Mtume alisema kathratu dhahk tumitu qalb. Kucheka cheka sana kunaua moyo kiimani. Mara nyingi watu kucheka cheka sana wagi na imani. Lakini kutabasamu, hata ukasalimia wenzako jamani salamu alaykum, ndio sunna. Mtume akasema tabasumika fi waji akhika sadaqa. Kwa hiyo kwenye masuala ya kutania tania hapana. Watu wasio na tabia kutania tania sana. Na ukimtukana yeyote katika binadamu kwenye maumbile unakuwa umemtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimtukana binadamu yoyote umemtukana Mungu. Ona weusi, ona kichwa, ona pua, ona kimo, ona gisikako. Ukamtukana yoyote kimaumbile umemtukana Mwenyezi Mungu. Kwa lugha nyingine unapata madhambi mengi. Dalil, Allah amejisifu anasema walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa hakika tumemuumba binadamu katika umbile lizuri. Ahsan ismu tafdhil, umbile bora. Wewe unakuja unakosoa, Mungu sio hivyo, ni kafupi, ni keusi, ni hivi, unakuwa umemtukana Mungu. Wala yajuzu. Allah tulinde tusi miongoni mwa hao. Wawili wa mwisho. Naam.
Shepi hukumu ya mtu amefika msikitini akasali, mfano anakuja nini safa zimejaa.
Naam.
Kwa mwenyewe nyuma.
Naam.
Afa anasali mpaka mwisho pata Saidia hapa.
Hana sala. Ipi hukumu ya munfarid fi salati aljamaa? Mtu amekuja msikitini safa zimejaa, alafu akafika anaanza safa pale katikati, ile sala ikaenda mpaka ikaisha, ili hali hakuna mwingine alikuja kujiunga naye. Ana sala ya peke yake na hana sala ya jamaa, anatakiwa ilipe. Mtume alisema la salata lilmunfaridi fil jamaa, hana sala mtu atakayesali peke yake anafata jamaa. Na hii inawagusa wale wote wanaosalia nje sala ya Ijumaa kwa sababu ni wachafu. Kuna watu wana tabia wakiwa na fundi garaji na wengine anakomolewa pale nje, yuko mwenyewe kaka, hauna sala, hauna Ijumaa wala hauna dhuhuri. Utafanyaje? Safa imejaa sasa. Usimkokoti mtu wa mbele yako ukamleta nyuma, unaweza kupigwa kichwa. Maana kuna wengine, mimi nimekuja mapema wananikokotea nini? Usisubutu. Lakini tizama safa ya mbele yako, ikishindikana tizama ya mbele ya hiyo. Kuna watu ambao katika safa huwa wanakuwa kidogo wanaacha uwazi, na kuna wengine kwenye safa huwa wanapanua miguu sana. Unakuja unamgusa hapa kwenye maana kama vile ya kumsukuma hivi, na unasukuma mwingine alafu unaingia katikati. Ikionekana walipanga vizuri, hakuna jinsi ya kuingia, maana kuna mwana mshika asogea na wapo usileti kesi, muache. Tizama mwingine unamgusa na yeye king'ang'ani, achana naye. Nenda mwisho wa ukuta uingie, upite mbele ya ile safu, hakuna atakayekuzuia kwa sababu wote sitra yao ni imamu. Ingia utizame safa ya mbele, pakiwa fasi, njoo usali. Ikitokea ukakosa kwenye safa ya mbele, mfano ni safa mbili ya msikiti imekosekana, sasa dini inasema nenda kulia kwa imamu. Na ndiyo maana misikiti yote iliyojengwa kisunna, ili eneo tunaita mihrabuni, hapa anasalisha imamu, panakuwaga ni papana. Nadhani mnapaona nyote ni papana, yaani panaweza pakaingia watu hata wawili huko na wawili huko. Wanaijenga hivyo kwa malengo hayo.
Ukiona msikiti mihrabu kamejengwa kwa mtu mmoja tu, hawaijui hii sunna, kwa sababu malengo na makusudio ni kulinda hiyo hali. Yule atakayekuja akakosa nafasi, anapasua, anakuja anasali kulia kwa imamu kama vile wanavyosali wakiwa wanaume wawili, na akitokea mwingine akaja na yeye akaona nitasalia wapi? Hakuna, na kule nyuma hakuacha mwenye anatawaza, anaruhusiwa na yeye apasue aje kwa imamu asalie kushoto kwake, ili malengo wote waipate jamaa. Usifanye hilo kosa ukasali peke yako, na ndio maana nakuibia siri sasa, maana inabidi watu wana busara. Ukiona na kundi baruzuye, msikiti umejaa, ni safa 8 9, kusema nifike kule mbele kwa imamu ni virefu. Misikiti yetu ya leo imejaa watoto, labda kuna mwingine kako hata nyuma. Jifanye msamaria mwema, ukakakokote hata katika petisi akana zambi, wewe dogo njoo tusali hapo ili tunaopate jamaa. Sawa jamani, inshallah tusicheze na sala. Allah tupokelee ibada zetu. Wa mwisho nani? Naam, maliza.
Tumesali sala magharibi hapo na imamu.
Naam.
Amemaliza kusali, huku nyuma palikuja jamaa nyingine Ya pili wanaanza.
ya pili. Naam.
Alafu mvua inanyesha.
Naam.
Imamu hakuwaona wale.
Alikuwa anatazama wapi?
Amemaliza amekaa. Huyo imamu wa kule anasoma sauti ndogo.
Naam.
Hawaoni la.
Tuchukue kama ndio hivi. Yaani tuchukue kama imamu baada ya kumaliza kugeuka.
Hakugeuka.
Alibakia anatazama kibla. Kwa hiyo hajui ya kule nyuma.
Hajui ya kule nyuma.
Naam.
Anaambia Bilali kimsala, mvua kunanyesha.
Tayib. Naam. Warakim sala.
Unasimama tunachanga.
Naam.
Wale wa kule nyuma je?
Watafanya aje? Ndio swali. Naam. Mtume Muhammad alisema idha uqimati salatu fala salata illa almaktuba. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema la yajuzu jamaatani fi masjid wahid. Hadithi ya kwanza Mtume anasema ikikimiwa sala hakuna sala nyingine inaruhusiwa kusaliwa ya sunna isipokuwa sala ya faradhi. Kwa hiyo ukiwa unasali sala ya sunna yote, wakikimu sala ile, acha njoo ingie kwenye faradhi. Lakini ile swali lako zote ni za faradhi. Imamu anasalisha laisha ni faradhi, na wale wanasali magharibi ni nini? Ni faradhi. Tuna hadithi nyingine Mtume anasema haijuzu jamaa mbili kwa muda huyu mmoja msikitini. Kwa hiyo haiwezekani zote mbili. Watafanya aje? Wale wa nyuma wanaua ile, wanakuja kuingia mwa hii ya imam, lakini kwa nia ya sala ya magharibi. Yaani wanalipa magharibi kwenye sala ya laisha ya huyu imamu mkuu, yani jamaa ambayo ni kubwa. Na hata ikitokea walishaanza na imamu ameanza, wewe uko miongoni mwa wanasali ukagundua bwana kule kuna jamaa nyingine, nenda kawaambia kuna jamaa ya pili, njoeni. Sijui kama naeleweka eh? Na kuna wakati inakuwa ni kinyume. Kuna wakati mnamaliza sala, msikiti ni mkubwa, yalitokea 13 siku za nyuma. Tumemaliza kusali sala ya magharibi. Baada ya kusali sala ya magharibi tunasali suna wengine. Baada ya kusali suna tunaondoka. Tunagundua upande wa juu kuna jamaa na upande wa chini kuna jamaa. Haya yalitokea. Binafsi niliwafuata upande wa chini nikamwambia hakuna jamaa mbili, mwende mkajiunge kule. Sasa ile ndio ilianza. Na alhamdulillah Allah awalipe. Walinisikia kwanza, imamu ndiye alianza kuinua macho kwanza ananitizama. Alhamdulillah jazakallah. Akaniheshimu, yeye alikuwa wa kwanza kabisa kupiga tambo kuelekea kule. Na maamumu wote wakatoka kufuata ile jamaa, kwa sababu haijuzu jamaa mbili kwenye msikiti mmoja kwa muda mmoja. Allah awalipe mengi mazuri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salat.
Ibn Nyamweru Media, ahabbu an-nas ila Allah anfauhum linnas.